Oh, ushaipiga. Ile ngoma yetu ilifaa tutoe iliendaje?
Ngoma gani?
Si yenye ilifaa tutoe na wewe?
Wewe ni mwimbaji? Ngai sijuangi. And if I'm wrong, I'm so sorry. Are you artist? Mi najua you are blogger, kuinterview watu. Aja.
So si wewe ulibook studio Ukambani, Machakos?
Nilikuwa nimimba na mi sikujua.
Hey. Hivi ndo venye umeruka Nicholas Kioko. Now I understand.
Mimi nikiwa sijui watu vitu zingine sitakai kukumbana nikiwa sijui.
Oh.
You cannot ask me person and I don't know.
Okay.
Yes.
Okay.
But the time I will know the person, I'll tell you I know.
Okay. Okay.
Yes.
Sawa, nimekupata. I think kuna nini? Zzz.
Unataka ngoma na eh? Unataka ngoma na celebrity wa Ukambani? Mtu ya Kolambo.
Hey, kani kuruka kipendero. Ndeke. Haya.
Wewe ushaona?
Unajua mimi nakuwa chairman wa receipts.
Huh. Mi sijuangi.
Wacha nikupange.
Uko na ngoma ngapi?
Ya, sina, na ndio naanza kujaribu.
Oh.
Ndio nataka nijaribu niingie nione kama naweza nini.
Wewe tafuta ma celebrity kama mimi utainuka tu.
Si ndio sababu niko hapa na kubembeleza na kwambia mazee.
But it's must to pay. Mi siwezi peana collab bure.
Si ndio sana kutafuta nakwambia ni aje? Jaribu tu unitumie nini? Unitumie hiyo red card. Alafu mazee jaribu unipeka ngoma moja.
Okay, nitaongea na manager yangu ya kunini vile you can follow instruction if you want to collab, collab.
Yeah, please, please do.
Yes.
Yeah, you know I really need it. Nataka tu nini? Ndeke ya Muthanga. Haya. Hey, wacha sisi tubaki tukiblog. Sisi ni mabloga tu. Kwa kwanza venye unaongeanga hivi, kuna masapota wako bado umebaki nao ama watu walishaibua wakaenda?
Au kwanza hiyo ile challenge niko nayo naomba tu akamba waniombee. But ile nashukuru Mungu. Inaweza kuwa leo hii mtu akuja anisupport. Hata huyo akienda mwingine anakuja.
Okay.
Mimi wakati nilipata jina nilipata ma supporters. Lakini waliimbiwa. Mtu anakuja inbox yake anamwambia, "Ai, wacha ndeke mama yake anakuwa na pesa. Kuja ni support." Eh? Mwingine anasema, "Ai, wacha na ndeke atakuja kukuaimbisha. Ukinipea pesa naenda studio, itakuaimbisha aje?"
Tatwak kwa video.
Kwani kutwaka ni nini?
Si aibu.
Aibu ya nini?
Si mwanaume kutwak.
Juu ya ati kutwaka.
Ni hivyo ndo venye wanasema, si mimi. Mimi nakwambia venye sawa nafikiria sasa.
Ai, maimakwe.
Eh?
Sasa wakaimbiwa, lakini kuna mmoja alibaki. Ananisupport yangu. Yaani anaitwa Kisau Mattress. Ushasikia somo yake? Kisau Mattress.
Kisau mattress.
Kisau anakuanga pale Ruiru.
Okay.
Anauzanga mattress.
Okay.
He's be supported. Niambia nataka tu nitakusupport. Juu unaonanga tu unajituma. Nitakusupport. Lakini si mimi nitaandikwa na serikali.
Okay.
Na Machakos napendwa. Mpaka napendwa na kama ni governor Machakos County.
Incoming governor.
Mwenye anatakikana na watu.
Ni mgani huyo?
Asirode Patrick Makau Kingola Mutemba.
Oh, yeye ndo incoming.
Coming governor Machakos County. Incoming governor.
Mbona by the way huko Machakos County hamlipi wasanii? Muliona Kioko amelia hapa maze 19 million si shilingi mbili.
Kimwani nimemhurumia. Imagine.
Yeah, mpaka ameenda kwa ofisi ya governor huko katikati ya usiku.
Lakini ingekuwa ni Makau angelipwa. Makau akatangi na pesa za wasanii.
Makau ni nani tena?
Mwenye anakuja sasa.
Oh.
Mwenye anakuja Hata huyo jamaa aende aelezee nini, aende aelezee Patrick Makau atasaidiwa. Hata anaweza mpea. Unaona huyu nini Sami Kioko huyu. Na yule anasema yeye analea watoto nini nini nini. Hata najua huyo kama ni governor ameona hii kitu. Anaweza msaidia. Wewe Sami Kioko amteli hapa kwa Obinna. Enda kwa kama ni governor Makau Kingola atakusaidia.
Ni mtu ako na roho ya utu. Anasaidia. Kama mimi ananisaidia mimi. Najua anasaidia huyu jamaa. But 2027 Mungu atafanya.
Okay.
Tushaomba.
Okay.
Hakuna msanii pesa nini atalusi pesa yake tena.
Ule gavana sasa anaitwa
Kwa wapi?
Wavinya Ndeti. Sina namba yake.
Ya governor. Ya nini? Ya nini?
Si mambo yangu tu.
Nitakupea.
Si unipe. Sahi.
We.
Unajua usiponisaidia kuna mtu anaweza nisaidia.
Governor anaweza kukusaidia.
Nisaidie.
But Patrick Makau Mutua ndiye anaweza kukusaidia.
But hiyo si governor sahi.
Si ni coming.
But bado hajaichukua.
Unajua sasa amesimamia nini kwa serikali? Hai, unafanya tu kusikia kama wakisema Makau, Makau, Makau. Makau saa hii ako term ya 4 akiwa members of parliament. Na saa hii ndiye amesimamia security. Umeelewa hapo?
Kwani mwenye amesomea security si nani?
Mimi sijui
Si huyu wa kuvaa tight.
Okay, unajua kila mkamba wote akili yake imejaa huyo jamaa. We don't know. Lakini ni kama vile David alichukuliwa akiwa akona ametoka kwa nini kwa nyumba ya busi. That's why Makau anapendwa.
Okay.
Kichwa ukiamuka tu kichwa inangonga Makau. Ukiamuka Makau. Mpaka brother ako na song ya Makau. Ya Kiswahili anasema Makau, Makau ndiye tunataka. Nikakwambia wewe enda uimbe tu pole pole, tuachilie tu. Watu tuwaingize ndani Makau, Makau, every Makau. But kwa Biblia ushaona king wa mwanamke? Kwa Biblia ushaona nini mtu ama king wa mwanamke? Ushamuona?
What?
King.
Or king?
Ushamuona wa mwanamke?
Sio anaitwa queen.
Ai.
Yeah, there's a couple of queens in the Bible.
Ati queens. Do the meaning of queens and king.
You're asking me or you're telling me?
Hebu tutoke huko juu sijui Biblia sana sitaki. We.
Anyway, thank you for coming.
Yes.
Mimi nimeshukuru kupitia, unajua tena wewe ukipitianga tena unajua utanifanya ni trend
Ah, yes. Ah. Utatrend sana.
sana Ukambani na Kenya mzima. So asante.
Hata watu walikuwa wanafikiria nikuja, watu lakini kuna watu wajinga. Walikuwa wananiambia Ndeke ukienda hapo kwa Obinna sio mzuri. We angalia Obinna vizuri. Nikamwambia mimi nikienda kwa meno naongeanga ukweli. Yes.
Azuni niangalie vizuri aje?
Nini ukienda kwa Obinna usiharibu Wakamba. Unajua naongeanga ukweli. Kama unaendanga kwenye manyamba nasema una nyama njamba. Naongeanga ukweli. Sasa saa hii nikamwambia saa hii hakuna bifu Kambani. Mwenye nilikuwa na bifu na wao saa hii tuko marafiki.
Okay.
Tunakula meza moja.
Okay.
Hata ukiangalia mtu akiachilia ngoma unaona comment ya mtu hapo.
Okay.
Mimi hata kuna wakati siku nataka nione comment hata video ya mtu wenye tunakosana. Kuscroll hivi nikiipata hiyo simu naizima pap.
Okay.
Lakini saa hii nyinyi ndio mmeachwa huku mkipigana huku na demu ya Facebook.
Ati umesema?
Yeah.
Sijakusikia?
Nyinyi ndio mliachwa huku na demu ya Facebook.
Kuachwa wapi?
Kwa mitandao.
Oh. Oh, okay. Vile inafaa.
Vile inafaa.
So unasema familia lazima itrend.
Na umsalimie. Wewe umetrend leo.
Leo?
Umetrend hata saa hii wewe umetrend. Nikiondoka hapa hivi pap umetrend.
Asante.
Kwani Ukambani nani mwingine anatrendishanga watu?
Undeke.
Hata ukiwa hata mtu atake akona kazi. Anataka mtu wa kuadvise. Ai, tu ya kuadvise. Kufanya nini?
Advertise.
Advertise. Anaita Ndeke.
Okay. Na iko sawa, watu wakitaka kukupata sawa wa advice ma business zao, wanakupigia kwa namba gani?
Wanipigia kwa namba yenye nataka kuwapea saa hii. Na kama wanataka kusupport juu mimi ni yatima, waniwekee kitu.
Okay. Okay.
Okay. Namba ni gani?
Wanachukua namba yangu ni 07 94 97 92 73.
Okay. Okay. Okay.
Hiyo ni namba yangu. If you want to kuna watu wenye wanasema nataka kusupport Ndeke lakini najua wengi si Wakamba. Watu wenye si Wakamba wanasupport Yanga, Wakamba ni wachache. Sio kwamba Wakamba ni tu huyo mmoja kisoma address.
Yeah.
Lakini kuna mwingine anaitwa Kifalme. Niko na watu wengi sana wananisupport, but wengine walikimbia. Sijui walikimbia wakaendanga wapi. But Mungu ananitumia wengi.
Okay.
Hata nikikuja hapa nilikuwa TikTok. Nikaambia watu mtaniwekea fare niende kwa Obinna.
Wakaweka.
Mmoja anaitwa David Mutua anakuanga USA. Wewe aliniambia hata usiambie mwingine akuwekee 50,000. See? Hapo kwa hapo. I'm blessed. Sina kuambia nimebarikiwa. Imagine mtu anakuambia hebu nikuwekee pesa ya mafuta. Ndio maana si kubishana na wewe, unajua una kitu nikwambie niwekee gari ni Obinna what for? Mimi niko na fans.
Hapo ulinisaidia. Mi niko mbaya.
Mimi niko na fans.
Hapo umenisaidia sana.
Huyo ni wa USA anaitwa David Mutua aliniambia tulia hapo. Wacha ni mute. Soma namba. Nikasikia krr, nikaandi live. Hata sikuambia bye. Pesa ngapi? Unaandi live hapo kwa alafu unasema simu imeisha moto.
Okay.
Yes, asikuwa alikuwa amekosea.
Okay.
Mtu anaweza kuwa ametuma 5,000 na apata ametuma ngapi? 50, akamwambia umregeshee.
Ah.
Ah, vile kumeka. Ah, ai?
Aurudishi?
Pesa. Hapana.
Okay. Sawa, asante kwa kukuja. Namba yako tumeweka kwenye screen, hiyo ndo namba ya Ndeke. So if you have a business and you're looking for someone to come and apige mbwembwe pale asonge nayo, ikule upepo, tafuta Ndeke.
Namba ndio.
Jamaa ako na upako, amepakwa mafuta ya upako.
Na si lazima mtu anipigie message tu. Niko na mtu amesoma sana anajua kusoma message hata kama ni kizungu. Tuna communicate to chatting whether WhatsApp or message direct. The number is there. Na kwanza uzuri wangu ukipiga simu ama ukinini niko karibu nayo. Lakini si hii wenye wanaingianga hapo ni wenye wako na pesa mingi, supporters.
Hiyo simu gani?
Wachana nayo.